Ona uji.
Nipo hapa.
Ah, leta hizi bwana.
Salama kwema?
Kwema, vipi hali yako?
Ah, safi.
Ah, wengine wako wapi?
Wapo huko?
Wako huku? Namwangalia.
Huyu hapa yupo anamfagia fagia.
Ah, jata hizi baba.
Salama salama.
Ah, bwana. Bwana tumekuja bwana hapa. Na wengine naona mtakuja kuambia. Jamani, mimi nimeamua kuja kuomba msamaha ili mradi niingie mwaka mpya vizuri. Ni uwanje mwaka 2022 vizuri.
Sawa.
Sitaki vichononi, sitaki ubaya.
Ndio. Ndio.
Najua nimewakochea. Hata kama sijakochea, lakini najua mwenyewe nina tabia mbaya, nimewakochea.
Sahi.
Inagombana michele dukani. Michele inagombana, huu mchele wa kitumbo, huu mchele wa VIP, huu mchele wa Mbeya, unagombana kabisa, inaangukiana. Chambu cha chichi binadamu. Ah, jamani naombeni mnisamee sana. I'm Chochori 2021 coming 2022.
Ndio baba. Ndio baba.
Naomba mtusamee jamani. Mimi binadamu. Naomba mtusamee tuingie mwaka 2022 vizuri mwanangu.
Ndio baba.
I'm Chochori 2021 coming 2022.
I'm so sorry 2021 coming 2022 for love you.
Basi tuenda kwenda kule kwa mama mwenyewe nani yule bana mama ntilie na yule mmoja vitumbua.
Tukaombe msamaha na wale.
Twende baba.
Twende tukajisafishe.
Ah, mtaambia watu wengine.
Haya.
Wewe yani usijali. Mimi siwezi kuambia kila mtu bwana mnisamee. Bwana nisamee sana, umesikia? Wewe msubiri kwanza. Tuombe msamaha watu wote wakina mama kule huko tutia chini fanya biashara wote wote mimi nimewakochea hawa bwana.
Hapa ndo katikati ya dunia eh.
Bwana tuambie ukweli.
Haya.
Jamani ndugu zangu wote. Ndugu wafanya biashara. Naombeni jamani mnisamee sana. Najua nimewakochea kweli kweli. China jinchi, lakini bwana ongea ukweli jamani, wakina mama huko. Niliwaibia chama kiwenu. Najua nimewakochea kweli. Naomba mnisamee. Naomba nimewakochea sana, naomba mnisamee. Siwezi kuingia 2022 na roho yangu mbaya. Naomba mnisamee. Mimi binadamu. Nakochea mengi sana, naomba mnyamaze huko, naomba mnisamee jamani, mnichikilije. Naomba mnichikilije jamani. Mama muja kuku, naomba mnisamee huko. Wauza samaki, naomba mnisamee. I'm Chochori 2021 coming 2022 kwa amani. I'm Chochori 2021 coming 2022.
Na mimi naomba radhi kutokana na matendo ya baba yangu.
Ndio.
Baba yangu mpendwa alikuwa na yai moja tu kama jogoo, mtoto wenyewe ndo mimi.
Ndio.
Na mimi nasema naomba pia mumsamehe.
Ndio.
Bibi bwana, sikiliza bwana, na wewe bwana, naomba msamaha. Wewe mama Washani vipi wewe? Naomba mumsamehe babangu, vinagongana visu wakata kuku, naomba mtusamehe. Muuza supu mapupu, na wewe umsamehe babangu.
Yeah.
Babangu mimi hana stamara wajada. Alafu na nyinyi wauza samaki mumsamehe tena babangu.
Ndio. Ndio.
Utapofika 2022 babangu awe msafi kama sanda. Alafu isitoshe babangu huyu apate kazi ya maana, au siwe site, atarudia madhambi yake. Tunakuombeni nyinyi wazee wa Jingobeli mtusaidie. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Bell, jingle bell, jingle bell.
I know see 22, welcome again.
Oh,
Jingle bell, jingle bell, jingle all the night.
jingle bell.
Welcome 22. I love you.
I'm Chochori 2021
I'm so sorry 2021,
coming 2022.
coming 2022.
Tuondoke mwanangu.
Tuondoke babangu.
Mama mbele mende.
Tuna mwanawe hao. Kapo imependeza. Niambie mume wangu.
Ndio hivyo bwana, tumeshatoka bwana huko kote, tumeshaomba watu mchamaa, mchori. Mchori 21 coming nani 20 nini 22.
22.
Umefanya la maana kweli mume wangu. Yaani nakupongeza sana zaidi ya sana.
Ndiyo.
Tena nikwambie. So unaniambia nimwambie nani shemeji yako yule? Na mimi nikampigia simu shemeji yako nikamwambia bwana shemeji bwana hivi na hivi, akaniambia kweli basi kaja.
Bwana.
Kweli?
Nani?
Mjomba wako amekuja.
Mjomba Mzome amekuja? Bwana mamdau mama usiniambie bwana. Jamani mjomba Mzome amekuja. Mjomba Mzome amekuja. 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 Mjomba amekuja. Mjomba amekuja. Mjomba.
Utaniumiza mjomba tena.
Anko. Shikamoo mjomba Mzome.
Marahaba mjomba, ujambo?
Sijambo za masiku.
Namshukuru Mungu, sijui wewe hapa.
Ah, salama mjomba, salama.
Bwana. Nakuona bwana.
Mjomba nipo.
Ndio.
Zatoka siku ile mjomba.
Mjomba, mimi namshukuru Mungu kwa kweli nimekuja hapa.
Ndiyo.
Mjomba yuko wapi? Niambie kwenda kucheza huko.
Hamna. Leo tulikuwa tuna tours na baba.
Tours. Ndo nini?
Tours tulikuwa tunatembea mule sehemu zote. Baba sanamaliza mwaka kaniambia nimpeleke sehemu zote alizokuwa anatembea tembea. Akanasema I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Hapo nimekuelewa sasa mpwa mjomba.
Ndio.
Hata mimi ndivyo, hata dada kanipigia simu mambo hayo hayo.
Ya I'm sorry.
Bwana.
Basi nikamwambia mume wangu, bwana mume wangu sasa hivi amebadilika, hataki mambo yale kabisa, kawa mtu mwingine, kawa msafi mtakatifu. Kaka asema kweli nakuja kumuona. Basi
Mefurahi bwana. Nataka nikamsalimie.
sawa mume wangu, enda kamsalimie.
Kondo hiyo. Basi na mambo yanaendaje lakini?
Mambo namshukuru Mungu bado nani mjibaba nani mjomba, namshukuru Mungu.
Ndio, bwana.
Utanihadisia hadithi eh?
Hadithi? Unauliza hadithi hapa? Hapa ndo mahala pake mjomba.
Wewe naona kuna baba mjomba wako.
Nipo na mjomba hapa.
Bwana.
Vipi shemeji?
Safi tu bwana za hapa.
Salama kabisa, karibu bwana.
Safi tu. Mambo yanaendeleaje?
Acha namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Ndio kama hivyo mwaka unaisha, unaingia mwaka mwingine tumeupokea vizuri.
Ndio. Bwana.
Unaingia. Kwa maendeleo Mungu anasaidia bwana. Na tumeamua mambo hayabadiliki. Unajua ukitaka maendeleo patana na watu. Watu watakuchochea, ni vizuri kuwafikichia chalamu chako cha nini cha amchori.
Ndio.
Mungu anakusaidia pia. Usikae na vichononi chana watu wakuchukia, utakuwa uendelei. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea. Sasa mbele mende.
Naam.
Bado kuchukua begi kuliingiza ndani unakaa nalo hapo hapo.
Usijali bwana, usijali mjomba.
Wana mbo mchukua bwana begi mleka ndani bwana.
Sumbua mtoto bwana.
Acha tu mjomba bwana.
Haya, haina shida.
Afu mjomba utanipigia hadithi ya mzee Kazimoto eh?
Huyu bwana, nishakwambia hapa kumejaa.
Acha kuna ugoro. Haya.
Nitakuhadithia mjomba.
Haya mjomba.
Andaa tu hela kisheti basi.
Naona
Ndio, ndio shemeji.
na unapendana yeye na anko yako.
Tena si unajua anko wenyewe hao bwana.
Sawa sawa bwana.
Wanasema kwa mjomba kuna urithi.
Washukuru chana bwana. Chamee chana bwana, mambo mengine yanopita chindwele tugange yajayo.
Ndio.
Unajua binadamu tunakochana vichaani tu mchele tu chokoni tumekaa huko harage huku mchele vinagongana. Watu wanakochana bwana. Pilau na ububu wanakochana.
Ndio. Ndio.
Chimbuche chichi binadamu. Tunaomba tuombe msamaha bwana.
Kweli. Muhimu sana, jambo zuri sana hilo shemeji ulioliamua.
Ndio.
Bwana.
Ndio.
Hasa ukizingatia kama moyo wako umetakasika, basi kila kitu ukitenda vizuri tu bwana.
Ndio.
Bwana.
Ndio shemeji.
Ndio hivyo, hata dada amenipigia simu hapo akasema, kaka, shemeji yako sasa hivi yuko hana shida.
Ndio.
Nami sasa alivyoniambia hivyo nikasema huu ndio muda mwenyewe huu wa kwenda kufanya yale mambo yangu ambayo mwanzo nitakuja kuyafanya huko bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ndipo nikasema nije hapa kusikilizia ile kazi yangu ile, japo hata kwa miezi 7 mpaka 8 hivi. Ikizidi sana 12 tu bwana.
Unasema
Miezi 8 7 ikizidi sana 12.
mbili.
Hiyo nitakuwa mingi tu, lakini michache.
Bwana.
Jichikiliyo.
Bwana.
Mijichita.
Bwana.
Chaba.
Bwana.
No.
Bwana.
Ndio.
Shemeji.
Ndio.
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 Eh.
Ndio. Mambo mengine nasemaje shemeji?
Ukiachita adabu ya mocha utaona Firauni.
Kwa nini?
Mimi naona kama kuna kitu unanifanyia. Kweli hakuna mtu anaokoka duniani bwana.
Kaka. Ah. Mambo tafutaje hayo.
Dada bwana.
Ah, hapo nimesahau kijiko eh.
Ninge vyovyote vile utakavyoamua.
Basi haya, ngoja tukalete maji.
Hebu chende mbali. Hebu subiri kwanza.
Ah?
Hakuna haja ya kijiko, hakuna haja ya nini. Kwa hiyo unataka kuniambia uko hapa amejichapa unajichikilia, si ndio? Kwa hii ndio chea ambayo utakuwa kila unakula kila siku ndani ya mijichita.
Unasema
Niache mimi chimomo yangu bwana wewe. Jasho langu linatoka. Kuomba msamaha maanishi ndio mnipime. Mnafanya vitu makusudi ili mradi tu nitoke kwenye moyo wangu. Alafu nifanye makusudi. Unaona wapi mtu kaokoka yuko duniani? Nauliza. Kwa hiyo wewe utakaa hapa utakula hivi ndani ya mijichita, si ndio baba?
vyovyote mtakavyonipangia shemeji.
Shemeji, kwani mimi mkocha nini shemeji? Shemeji, kuna ndugu wangapi dadako na ndugu wangapi nyinyi? Mbona mjaenda kwa mnakuja kunilala mimi jamani? Maka mimi kali nimelala na gundu. Mama nataka chukua majaribu shemeji. Haya ni mambo gani haya? Kwa mijichita mimi yani ndio nguvu yangu unakula hivi. Mwaka una siku ngapi? 360 na kitu. Ega mara tatu siku 152 ndio unakula hivi kweli? Hebu niambie.
Lakini mume wangu.
Hakuna cha lakini mimi kuanzia sasa hivi nasemaje? Hii jambi acha niipate. Ni mama mchamaa lakini naona hapa hii jambi mpya 2022 acha niipate. Weka kaka kumijichita mtu ajiongeji tu. Lakini unaanza kuifanya mimi makusudi. Mimi ndo kunitia jambi na jambi niipate.
Ndio nimeshajiongeza sasa.
Bwana ondoka, ondoka. Ni jambi niipate 2022 nianze na jambi yako. Tena ondoka na dada yako.
Dada usimwache bwana. Mimi nitaondoka.
Kaka.
Dada naomba begi langu.
Kaka. Nisamehe mimi.
Aya. Haya. Peremende. Peremende anko. Niletee begi langu bwana, hapa pashakuwa hapatoshi. Bwana.
Naam. Kwa hiyo nikambele menda kuna tumba unapata shida. Vaa begi lako.
Eh?
Chukua begi lako.
Shemeji.
Naomba uvae, hamna chemeji wala nani vaa.
Navaa shemeji.
Vaa nenda nenda.
Basi naenda.
Nenda. Watoto mwana ukasumbua watoto tuna mabegi hapa.
Kweli mambo ya msori tena msori naona ametimikia nyongo.
Kwa hiyo amchoro ndo anatumia mimi kama kigezo cha kunihukumu. Si ndio maana yake? Unataka mimi nipate jambi na jambi yako nataka niipate 2022 naanza na jambi yako. Tuonane 2023. Tuondoke. Toka. Ondoka chako.
Haya bwana. Asante kwa yote.
Nitakuja 2023.
Tusameheane kaka.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.